A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika kipindi chetu hichi biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo moja kwa moja tunakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuwapiga maadui zetu au kuwaadhibu maadui zetu. Nenda kajifunze jinsi ya kumwadhibu adui yako kwa kutumia herufi dha, abba. Hii herufi dha ndiyo inaweza kutumika katika kumwadhibu adui yako ambaye anakufanya adui mkubwa kwake. Lakini insha Allah tukiwa tunaendelea kujifunza ilmu hii, naomba niwakumbushe kwanza kabisa wale ambao hawaja subscribe katika chaneli yetu, tunaomba wakabonyeze alama ya subscribe ili mradi waendelee kuwa wa mwanzo katika wale ambao watakaokuwa ni watu wenye kutazama video zetu na kuweza kujifunza ilmu zetu ambazo tumekuwa tukizifundisha kwa mapana na marefu. Walillahi alhamdu. Katika vile vile naomba niseme kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu vitabu tulikuwa tumetaka kuvisitisha kuwa mwisho, lakini kuna baadhi ya watu kama wawili hivi ambao wameomba wakasema at least tumalizie mwezi huu, tumalizie mwezi huu wa ngapi? Wa 8 utakao kwanza, tumalizie mwezi wa 8, alafu kisha tukianza wa 9 tuachane na habari za vitabu, ndipo tuingie katika habari zingine insha Allah. Nasi tumeliafiki hilo. Kwa hiyo tutaendelea kusema kuhusu vitabu kwa wale wanaovihitajia, basi tuna masiku machache ya kuweza kuvigawa vitabu hivi insha Allah. Vitabu hivi vinatoka na ni vitabu kwa wale ambao hawajajua ni vitabu gani. Vitabu hivi vinafundisha mafunzo ya majina 30 ya Mungu, ambayo majina haya 30 yanatoka ndani ya majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yapo majina 30. Kwa nini majina 30? Haya majina 30 tumeyachagua ni majina maalum, majina ambayo yana ukubwa wake na yana uzito wa hali ya juu sana majina haya, na yana siri kubwa sana. Ndiyo Ismullahi al-A'zam, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu yale ya Allah yale a'zam, majina makubwa kabisa ya siri. Ndani yake kati ya haya majina 30 kuna Ismullahi al-A'zam. Lakini endapo majina haya utayatumia vizuri ipasavyo, na kuhakikishia hutakaa utaabike, hutopata maisha ya dhiki wala maisha ya shida, hutodhuriwa na maadui wala hutoweza kufanyiwa baya lolote kwa kutumia majina haya. Ni majina yenye siri kubwa sana ndugu zangu, ni majina yenye hatari kubwa sana. Miongoni mwayo kuna majina ambayo mtu ndugu yako akiondoka unaweza kumrejesha kwa kutumia uradi wa Allah. Unaweza ukatafuta utajiri wa halali, sio utajiri wa haram, utajiri wa halali kupitia majina ya Allah kama ya Aziz. Unaweza ukafanya mambo mengi, yani tumelielezea jina moja, mfano jina hili labda Ar-Rahmani, ukilisoma mara idadi fulani Mwenyezi Mungu atakufanyia kitu fulani. Lakini ulisome jina hili sambamba na kuambatanisha salatu ala nabii, swala za mtume mara idadi fulani kila siku. Ukikithiri kuyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika kitu fulani ambacho umekuwa ukikikusudia. Aya, hilo ni jina la kwanza. Jina la pili labda Ar-Rahim. Jina hili Ar-Rahim, kwanza uzito wake ni kiasi fulani, na jina hili ukilisoma litakufanyia kitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawajui namna ya kuomba dua, lakini pia dua nyingi zimekuwa ni ndefu. Mtu labda anaambiwa soma sura nzima, na mtu mwingine hajasoma, ameishia labda alifu tu, lakini ukimwambia soma Ya Rahimu mara 500, basi kwake ni very simple, kwa sababu ni jina tu ambalo linaweza kusomeka vizuri lisilokuwa na ugumu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tumejiwekea, ni majina mafupi mafupi, lakini yana mantiki kubwa na yanaweza kutamkwa na mtu yoyote, awe amesoma au hata yule ambaye hajasoma anaweza akalitamka jina hili kwa sababu ni rahisi. Tumekuletea ilmu kubwa za majina ili mradi upate kujisaidia wewe ambaye pengine huwezi kusoma Qur'ani, au wewe ambaye unaweza vizuri kusoma Qur'an lakini una matatizo, huwezi kumudu kusoma kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunakuletea kitu kifupi ambacho unaweza ukakifanya ukamwomba Mungu dua yako, dua fupi kabisa, lakini Mwenyezi Mungu akakujibia matatizo yako, akakupa mali, akakupa riziki, akakuondoshea maradhi, mashaitani, uchawi. Mungu akakuondoshea nuksi na mikosi na mabalaa. Mungu akakuondoshea kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako na akakuwekea sahali katika maisha yako kwa kutumia maombi ya dua. Mwenyezi Mungu anasema, wa idha sa'alaka ibadi, ewe Mtume, ebu waja wangu watakapokuwa wanakuuliza anni, kuhusu mimi, basi waambie fa inni qarib, mimi Mola wao nipo karibu. Lakini ukaribu wangu mimi kwao ni kwamba ujibu da'awata da'i idha da'ani, huwa najibu dua za wenye kuniomba pindi ambapo wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo kwa hali kama hii tumekuandalia kumuomba Mungu kuliko kuwa kwema na ukapata majibu ya haraka sana. Hakikisha kila jina katika majina tuliyokuwekea hapo usiache kumsalia Mtume japo mara 11 au zaidi ya mara 11. Kwa hiyo tumekuwekea majina 30 ambayo majina haya ni mazito kabisa, ni majina ambayo ukiyatumia vizuri ipasavyo, basi majina haya yatakuletea faida kubwa na yatakufaidisha kwa kile ambacho unachokuwa unakiomba mbele ya Mungu. Acha kwenda kwa waganga wakakuchanja machale. Acha kwenda sehemu ambazo si stahiki ukaenda ukaambiwa utoe mapesa na mapesa na mapesa. Wallahi, chukua kitabu hicho, nenda kakitumie, ujifunze dua maalumu, dua nzito, dua zilizo za siri, zilizofichikana. Tena sasa majina ya Mungu, nenda katafute vitabu, zunguka Kariakoo yote ile upate kitabu chenye majina ya Mungu, chenye tafsiri ya uzito wake, tafsiri zake katika aya za Qur'ani, pamoja na maelekezo yake kwamba jina hili linaleta nini na jina hili linaleta nini. Huwezi kupata kitabu hichi, havijatengenezwa bado vitabu hichi, lakini kwa mara ya kwanza sisi ndo tumekuletea kitabu cha namna hii. Wallahi, ukikisoma kitabu hichi utafarijika na utajisevu mwenyewe matatizo yako yaliyokuwa yanakusumbua mara kwa mara. Ikiwa wewe biashara zako ni ngumu, basi tumia majina haya kutengeneza biashara zako. Ikiwa wewe watoto wako sio wasikivu, tumia majina haya kuwatengeneza watoto wako wawe wasikivu. Ukiwa wewe maisha yako ni magumu, tumia majina haya kurekebisha maisha yako yawe malaini. Ukiwa wewe una maradhi, tumia majina haya kuondosha maradhi yako. Nuksi, mikosi, mabalaa, tumia majina haya kuondosha vitu vibaya vyote, na tumia majina haya pia kuadhibu maadui ambao wamekuwa wakikuandama. Lakini pia tumia majina haya kuleta baraka na kheri, lakini pia tumia majina haya kutengeneza utajiri uliokuwa wa halali. Na kitabu hichi kitakuwa ni kitabu ambacho kinapatikana kwa njia ya WhatsApp, utatumiwa kwa njia za WhatsApp, lakini gharama zake, yani kuna swadaka ambayo swadaka hii tulisema tunaiingiza kwenye ujenzi. Kwa hiyo sadaka yake ni shilingi 10,000 tu, sadaka ya kile kitabu. Endapo wewe utapenda kuitoa sadaka ya kile kitabu, basi utatoa shilingi 10,001, ili mradi sisi tuweze kupata 10,000 kamili. Utatutumia katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Na ukipenda unaweza ukatoa 15,000 au 20 au zaidi ya hapo, kwa sababu hichi kitabu sisi hatuuzi, bali tunatoa sadaka kwa wale ambao watakaodiriki kutoa sadaka ya ujenzi wetu na kuweza kuendelea na ujenzi. Insha Allah, sehemu tuliyobakisha ni ndogo, tunaomba mjihimu tuweze kufanikisha ujenzi huo ambao ni ujenzi wa studio ya Qur'ani pamoja na kueneza mambo ya khairati, mambo ya dini. Kwa uwezo wa Allah tunaomba watakaopata fursa hii Basi ni wale ambao watakaochangia wakatoa 15,000, 20, 30, laki, 200,000 na chochote kile ambacho Allah amekupa basi kitoe, ili mradi uweze kutengeneza environment iliyokuwa nzuri katika maisha yako, upate kitabu ambacho kitakachokusaidia kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo nimemaliza kuhusu swala la matangazo. Tunarudi sasa katika upande wa dua yetu ya leo ambayo tumekusudia kuweza kuifanya. Lakini wakati huo, kabla tujaingia katika dua, ni kuombe wewe ambaye unasikiliza maudhui zetu, mada zetu, na kuomba fali ya tafadhal, jitahidi sana kuhakikisha tunayokufundisha unayafanyia kazi. Usiwe unasikiliza tu afu unayaachia hapo hapo, hautaweza kupata faida ya hichi ambacho tunakusomesha. Acha uvivu. Leo umejifunza hichi, nenda kakifanyie kazi uone manufaa yake, ili mradi upate kujua kwamba kinachofundishwa ni kitu cha kweli na wala sio kitu cha ujanja ujanja. Kwa uwezo wa Allah tumesema kwamba siku hii ya leo, kwa wale wote ambao wanataka kuwarudisha maadui zao nyuma, wawaadhibu, wapigane na maadui na wao waweze kupata ushindi, basi kitu cha kwanza cha kufanya, kwanza kabisa uchukue udhu, alafu uingie nyumbani kwako au msikitini, uswali swala ya rakaa mbili, utanuia sunnatil haja. Kwa nia ya sunnatul haja utaswali ile sunna yako ya haja, lakini rakaa ya kwanza utasoma alhamdu, yani suratul Fatiha, kisha utasoma tabbat yada abi lahabi wa tabba mara 7. Rakaa ya pili utasoma alhamdu, lakini pia utasoma alamtara mara 7. Kisha katika sijida ya mwisho mueleze Mungu, mwambie Mungu, ya Rabbi, na adui yangu fulani na fulani, hawa wananifanya mimi nisipate usingizi, nisilale. Ya Rabbi, nakuomba waangamize, wateketeze, tena wajue wanateketea kwa sababu yangu mimi, kwa sababu waliamua kunichokoza na kuniletea shida na kuniletea matatizo. Ya Rabbi, wateketeze na wewe kulingana na kile wanachonikusudia kwa ubaya. Kisha ukishamaliza hapo, sasa utarudi, utatulia, utachukua karatasi yako. Umeshamaliza, utachukua karatasi yako, utaiandika hii herufi ambayo tunayokutajia kwa sasa, herufi ba ba ba. Utaiandika katika sahani nyeupe au sahani ya bati. No, hapana, samahani. Utaiandika katika mti mara 56, lakini huu mti uwe ni mti ambao unapatikana nyanja za baharini, ile miti ambayo inaota pembezoni mwa bahari, kama vile ukienda bahari za Lindi kule unaweza ukaipata, au bahari yoyote ile, aidha miti iliyootea katikati ya maji au ndani ya maji, mti yoyote ulioota ndani ya maji alafu katikati yake kuna ziwa, kuna bahari, kuna nini, chukua ile miti, alafu miti ile utafute mpana mpana kidogo, uandike hii herufi dha mara 56 katika ule mti. Herufi dha iandike mara 56 kidogo kidogo, b b b, timiza mara 56. Kisha ukishamaliza mara 56 isomee surati Yasini. Wakati unausomea ule mtu surati Yasini, ule mti kila ukifika mubin, yani fi dhalalin mubin, kila ukifika mubin utasoma suratul Lahabi mara moja. Kila utakapokuwa unafika mubin unaanza bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, mpaka mwisho wa hii sura. Kisha ukishamaliza kuisoma hii sura, suratu Yasini, unaisomea kile kijiti, na ukishamaliza suratul Lahab zote umeshakamilisha, utakuwa ukimuita yule adui yako ambaye anakuletea madhara, ewe fulani, ewe fulani, na kuadhibu na nakurudishia ubaya na nakutia adhabu kwa sababu umenifanyia jambo moja na moja na moja na moja, kadha wa kadha umenifanyia. Kwa hiyo ninakuadhibu ewe fulani. Utataja adhabu unayoitaka, unamvimbisha miguu, mikono, kichwa, au unamvunja miguu au mkono, Basi utafanya kila ambacho unachokitaka wewe, lakini wakati huu unakuwa umekwisha andika kile kijiti, utasomea jina hili la Mungu, utasema ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir. Utaisoma jina hili mara 55, sio 56 tena, mara 55. Kwa uwezo wa Allah ukiyafanya haya, basi adui yako utakuwa umempiga pigo moja takatifu sana, sio la kawaida, na adui yako atajuta na atatamani aje akuombe radhi, wala usipate tabu kwenda kwa mganga kuambiwa lete chura aliyefiwa na marehemu shangazi yake. La, mganga ni wewe mwenyewe. Kaa chini, fanya juhudi uweze kuyatekeleza hayo kwa uwezo wa Allah. Wallahi utakuwa umempiga adui ipasavyo. Inshallah, kufikia hapo naamini mtakuwa mmenielewa vizuri, na pigo la maadui ndio kama hilo. Sasa kwa wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli yetu, tunaomba wakasubscribe katika chaneli yetu. Lakini wale wanaohitajia vitabu, basi vitabu vipo. Sadaka yake ni shilingi 11,000, maana yake tunatoa shilingi 10,000 ukitumia 11,000. Inshallah vitabu vipo vinapatikana, na tunategemea watu watafanya juhudi kuweza kuvipata vitabu hivi ili wakasome waweze kupata kujifunza ilmu kubwa sana ya aina yake kwa kiwango kikubwa. Inshallah kufikia hapo, nambari zetu za simu, endapo unataka kitabu au unataka kuuliza swali lolote, utatumia nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Na kama utakuwa unatuma fedha ya kitabu, utatuma katika namba hii hii na jina litakuja Muhammad Kundia, na vile vile utatuma alafu kisha utatuma message ya ulichotuma katika WhatsApp kwamba mimi ni fulani nimetuma gharama kidogo ya kitabu, kwa hiyo nahitaji kitabu. Utatuma ile message, uta screenshot na vile vile utaituma kwenye WhatsApp, na pia utaomba utumiwe kitabu, na insha Allah utaweza kupewa kitabu. Mpaka hapo niseme kwamba wala afwa minkum, ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.